Tea shangwe ya Pasaka.
Haleluya, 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 haleluya. Amefufuka alivyosema. Haleluya, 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 haleluya. Amefufuka alivyosema. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, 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 haleluya. Amefufuka Yesu Kristo mchungaji mwema, yeye aliyeteswa na Wayahudi kwenye mlima Kalvari. Leo ni siku ya tatu, amejifufua mwenyewe, hayumo tena kaburini. Ulimwengu, mtazamaji wangu, umempata Mwokozi. Yeye amekuja kutukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Ameimwaga damu yake juu ya msalaba, na damu yake imefanyika kuwa kafara ya wanadamu wote kwa ajili ya kufutiwa dhambi. Tuna kila sababu kusherekea na kushangilia tukio hili la furaha kabisa ulimwenguni la kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu. Amefufuka kwa Watanzania jamani, amefufuka kwa ulimwengu mzima kwa kazi moja ya kuja kutukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Hiki ni kipindi cha shangwe ya Pasaka.
Nikuletea nyimbo nzuri nzuri za kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu ambazo nimekuandalia hii leo, naamini ya kwamba utaweza kubarikiwa sana. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji kipindi hiki, nikiwa nashirikiana kwa karibu kabisa na mpiga picha Hamisi Mwege. Kwa pamoja tupo hapa kuletea shangwe ya Pasaka. Tuwatazame waimbaji hawa wafuatao wakituletea baraka za kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu. Tutazame.
Ameshinda, haleluya. Simba wa kabila la Yuda ameshinda, haleluya. Nachotakiwa kujua ni kwamba Yesu kafufuka. Tunatakiwa kutumia nafasi hiyo vizuri. Tunachotakiwa kujua ni kwamba Yesu kafufuka. Tunatakiwa kutumia nafasi hiyo vizuri. Simba wa kabila la Yuda ameshinda, haleluya. Simba wa kabila la Yuda ameshinda, haleluya.
Siku ile ilikuwa, siku ile ilikuwa.
Siku ya alipofufuka siku ya tatu, mbinguni shangwe ilitawala, bali wanafunzi walikuwa wamejificha kwa hofu kubwa. Mungu kafufuka ajili yao. Waliolinda ile kaburi ndiyo kwa wasemekaibiwa, waliolinda
Nawe ningali pamoja nawe. Nimefufuka na ningali pamoja nawe, ningali pamoja.
Mfalme wa wafalme, mtazamaji wangu, amefufuka. Yesu Kristo mchungaji mwema amefufuka na kutangazia wewe Mtanzania mwenzangu popote pale ulipo, nchi ya Tanzania imeweza kuoshwa na damu mtakatifu ya Yesu Kristo mfufuka. Nchi ya Tanzania inameremeta utukufu. Ninakuletea shangwe ya Pasaka. Hakika leo nimefurahi kabisa. Yesu Kristo amefufuka katika maisha yangu, amefufuka na kwako wewe unanitazama siku ya leo, siku ya Pasaka, ambapo ulimwengu mzima unafanya sherehe kubwa kabisa ya kufufuka kwa Simba wa Yuda. Yeye amefufuka mambo mengi kabisa. Yeye ndio Mwokozi wa ulimwengu na yeye ndiye atatukomboa kwa kila taabu na kila shida za hapa ulimwenguni, na yeye tutakapoondoka dunia hii tutaenda kuishi naye milele mbinguni. Mwana wa Mungu Yesu Kristo, mwanaye pekee wa Mungu ambaye amejifufua mwenyewe kutoka katika wafu. Waimbaji ni wengi kabisa hapa nchini Tanzania wakileta utukufu wa ufufuko wa Mwokozi wa ulimwengu, nikiona mikoa mbalimbali.
Hivi vita vimekoma sasa, vimeshindwa na uzima huu.
Vimeshindwa nguvu za kifo,
Nguvu za kifo hakuna tena, yu hai aliyetufilia.
yu hai.
Hivi vita vimekoma sasa, vimeshindwa na uzima huu.
Vimeshindwa nguvu za kifo,
Nguvu za kifo hakuna tena, yu hai aliyetufilia.
yu hai.
Na mtini akateswa Bwana wangu, miguu amezifungua Mwokozi. Na mtini akateswa Bwana wangu, miguu amezifungua Mwokozi. Siku tatu kaburini kawafilia watu, pendo la ajabu kwa mimi, sadaka ya kweli, dhabihu kamili kwangu. Siku tatu kaburini kawafilia watu, pendo la ajabu kwa mimi, sadaka ya kweli, dhabihu kamili kwangu. Sasa Ndiko kwetu, sasa Bwana umefufuka, mbinguni ndiko kwetu, kwa wale tunaokubali wokovu mkuu namna hii, kwa wale tunaokubali wokovu mkuu namna hii.
Kanikomboa,
Haleluya, Bwana ameshinda kifo.
kanikomboa,
Haleluya, Bwana ameshinda kifo.
shetani kashindwa.
Haleluya, Bwana ameshinda kifo.
Mbinguni sasa kwetu,
Haleluya, Bwana ameshinda kifo.
mbinguni sasa kwetu,
Haleluya, Bwana ameshinda kifo.
mbinguni sasa kwetu.
Kama kondoo kichinjoni, Yesu kaangikwa msalabani. Dhambi zetu zilikuwa mzigo, kusudi tuokolewe. Msalabani Yesu kaangikwa, laana zetu alibeba Yesu wangu. Leo niko huru. Msalabani Yesu kaangikwa, laana zetu alibeba Yesu wangu. Leo niko huru. Shangilia, Mwokozi amefufuka. Shangilia, ni Yesu ameshinda mauti. Sifa na utukufu zikurudie Muumba mbingu na nchi, amefufuka. Sifa na utukufu zikurudie Muumba mbingu na nchi, amefufuka. Shangilia, Mwokozi amefufuka. Shangilia, Yesu ameshinda mauti. Sifa na utukufu zikurudie Muumba mbingu na nchi, amefufuka. Sifa na utukufu zikurudie Muumba mbingu na nchi, amefufuka. Anarudi Bwana Yesu, tengeneza mambo yako sawa. Yule aliyekataliwa siyo mwana seremala tena. Shujaa wetu Yesu, mwana wa Mungu, muumba wetu, tunakuabudu Yawe, wewe ni mkuu. Shujaa wetu Yesu, mwana wa Mungu, muumba wetu, tunakuabudu Yawe, wewe ni mkuu. Shangilia, Mwokozi amefufuka. Shangilia, Yesu ameshinda mauti. Sifa na utukufu zikurudie Muumba mbingu na nchi, amefufuka. Sifa na utukufu zikurudie Muumba mbingu na nchi, amefufuka. Shangilia, Mwokozi amefufuka. Shangilia, Yesu ameshinda mauti. Sifa na utukufu zikurudie Muumba mbingu na nchi, amefufuka. Sifa na utukufu zikurudie Muumba mbingu na nchi, amefufuka. Shangilia.
Ya mashitaka na hukumu ilifutwa. Hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa.
Hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa. Furaha tuliyo ndani ya Yesu hatuna hukumu. Tumehesabiwa haki bure pasipo sheria. Tumepewa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Haki ya urithi pamoja na Yesu tumepata.
Hati, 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 hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa. Hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa.
Hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa. Furaha tuliyo ndani ya Yesu hatuna hukumu. Tumehesabiwa haki bure pasipo sheria. Tumepewa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Haki ya urithi pamoja na Yesu tumepata.
Hati, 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 hati ya ukombozi Bwana Yesu alipata. Hati ya ukombozi Bwana Yesu alipata.
Hati ya ukombozi Bwana Yesu aliipata alipoimwaga damu yake pale msalabani. Kwa mauti yake akamuharibu Ibilisi, akamvua enzi na mamlaka aliyoiba. Kwa mgogo akazishangilia msalabani, kinumbwenumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Hati, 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 hati ya ukombozi Bwana Yesu alipata. Hati ya ukombozi Bwana Yesu alipata.
Hati ya ukombozi Bwana Yesu aliipata alipoimwaga damu yake pale msalabani. Kwa mauti yake akamharibu Ibilisi, akamvua enzi na mamlaka aliyoiba. Kwa mgogo akazishangilia msalabani, kinumbwenumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Ndiye aliyeshuka mpaka pande za chini za nchi, akazifumua ngome za pepo na malango ya kuzimu, akamdhoofisha shetani na malaika zake wachafu, akazitoa funguo za kifo na mauti, akamfitinisha shetani na makao yake milele. Akatoka kuzimu ameshinda, tena apate kushinda. Akatoka kuzimu ameshinda, tena apate kushinda. Msalaba umekuwa ni alama na mnara wa mashujaa. Msalaba umekuwa ni alama na mnara wa mashujaa. Oh, kidumbwenumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Kinumbwenumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Kidumbwenumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Kinumbwenumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Kidumbwenumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Kinumbwenumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Kidumbwenumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Kinumbwenumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Ya ulimwengu. Maneno haya mtazamaji wangu aliyesema Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye amefufuka hii leo kutoka katika wafu, naye amefufuka kwa kazi moja ya kuja kutukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Siku Yesu alipofufuka, wanawake ndio walikuwa kwanza kuelekea kaburini kupaka mwili wake mafuta, na walipofika pale wakakuta malaika ameketi amelikalia jiwe, akawaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Amefufuka naye amewatangulia Galilea. Leo ni Pasaka, mtazamaji wangu, tunasherehekea sikukuu ya kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye amefufuka kazi moja ya kuja kutukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Damu yake imemwagika, imemwagika kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Zile kafara mlikuwa mnaenda kuzitoa kwenye mapango makubwa, kwenye mibuyu mikubwa, kwenye njia panda, wengine mnaenda kwenye mahekalu, mnaenda kuchinja hata watoto wenu, mnaenda kuchinja hata wazazi wenu, eti damu zimwagike, maisha yenu yawe mazuri, muweze kutajirika, muweze kuishi vizuri katika ulimwengu huu. Na kuambia yote hayo uliyofanya ni kafara za kishetani, zimefutwa na damu takatifu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyemwaga juu ya msalaba, na leo hii amefufuka kwa hayo yote ambayo wewe ulikuwa unafanya, na ukombozi kamili leo umepatikana. Watanzania, naona mnaendelea kufanya karamu ya Pasaka, karamu ya kusherehekea sikukuu ya kufufuka Mwokozi ulimwengu, nami nakuletea karamu ya nyimbo nzuri nzuri za sikukuu ya kufufuka Mwokozi ulimwengu Yesu Kristo. Watu wa Mpanda kule Katavi, naona mwandalia karamu ya Pasaka jamani. Mpanda, heri kwa sikukuu ya Pasaka. Kigoma pale jamani, heri kwa sikukuu ya Pasaka. Mwitazama TBC kutoka pale wapi jamani, Tabora, mwaitazama TBC kwa makini kabisa, nakwambia nakuletea shangwe ya Pasaka kutoka Kigoma mpaka Singida pale. Singida Mpwapwa pale mwaitazama TBC, nami nakuletea shangwe ya Pasaka, nyimbo nzuri kabisa nimekuandalia hii leo sikukuu ya Pasaka. Naelekea hadi katika mji wa katikati ya jiji la Dodoma mpaka kule Kondoa Irangi, nkasumuri Kondoa siku ya Pasaka joli chemo terekire chemo kunywa se nyumbani kutamu jamani. Leo ni sikukuu ya Pasaka na mimi nakuletea utukufu wa kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu katika furaha hii ya kufufuka kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tutazame waimbaji hawa wafuatao.
Hakuna tena hukumu wala adhabu tena, aliyekufa ni Kristo, naye amefufuka. Haleluya, amefufuka katika wafu waliolala. Yuko kuume kwa Mungu, Yesu atuombea. Hakuna tena hukumu wala adhabu tena, aliyekufa ni Kristo, naye amefufuka. Haleluya, amefufuka katika wafu waliolala. Yuko kuume kwa Mungu, Yesu atuombea. Ni nani atatutenga na upendo wa Kristo? Si dhiki, shida, si adha, si njaa wala upanga. Hakuna tena hukumu wala adhabu tena, aliyekufa ni Kristo, naye amefufuka. Haleluya, amefufuka katika wafu waliolala. Yuko Wafu waliolala, yuko kuume kwa Mungu, Yesu atuombea. Lakini katika yote hakika tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa Yesu atupendaye. Hakuna tena hukumu wala adhabu tena, aliyekufa ni Kristo, naye amefufuka. Haleluya, amefufuka katika wafu waliolala, yuko kuume kwa Mungu, Yesu atuombea. Hakuna tena hukumu wala adhabu tena, aliyekufa ni Kristo, naye amefufuka. Haleluya, amefufuka katika wafu waliolala, yuko kuume kwa Mungu, Yesu atuombea. Ni nani atushitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye haki anayehesabu haki. Hakuna tena hukumu wala adhabu tena, aliyekufa ni Kristo, naye amefufuka. Haleluya, amefufuka katika wafu waliolala, yuko kuume kwa Mungu, Yesu atuombea. Hakuna tena hukumu wala adhabu tena, aliyekufa ni Kristo, naye amefufuka. Haleluya, amefufuka katika wafu waliolala, yuko kuume kwa Mungu, Yesu atuombea. Nguvu na neema nyingi imo kwenye shuhuda, katika kushuhudia ufufuko wa Kristo. Hakuna tena hukumu wala adhabu tena, aliyekufa ni Kristo, naye amefufuka.
Mshindaji mwenye mamlaka yote, nguvu za mauti na dhambi, Yesu alizishinda. Mshindaji mwenye mamlaka yote, nguvu za mauti na dhambi, Yesu alizishinda. Mle kaburini Yesu kazikwa, alifunikwa na giza kubwa. Kwa siku ya tatu Bwana kafufuka, walinda kaburi waliogopa.
Walikiri kwamba
Yesu yu hai,
walikiri kwamba
Yesu yu hai,
Alipata mateso makubwa baada ya kupigiliwa taji la miiba katika kichwa chake. Hivi leo amefufuka kwa utukufu mkubwa akiwa amevikwa taji la utukufu. Watanzania, tufanye shangwe, tufurahie furaha ya kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu aliyesulubiwa na Wayahudi juu ya mlima Kalvari na kuzikwa kaburini. Leo amejifufua mwenyewe, hayumo tena kaburini. Simba wa Yuda. Damu yake imefanyika kuwa dawa ya roho yangu, kuwa dawa ya kila kitu ninachokitaka kutoka kwake na kipata kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naona watu mwandalia karamu ya Pasaka kutoka Zanzibar, mwandalia karamu ya Pasaka, mambo ni mazuri kabisa kutoka Zanzibar mpaka Lindi kule. Vipi Lindi hapo sikukuu ya Pasaka? Naona watu mwaiangalia TBC kwa furaha kubwa kutoka Lindi pale Mtwara, majirani zenu vipi hapo Mtwara jamani, mpaka pale Shangani. Naona mwaitazama TBC mkisherehekea sikukuu ya Pasaka vizuri kabisa. Kutoka Mtwara naelekea hadi kule wapi jamani? Leo ni furaha mtazamaji wangu, sikukuu ya Pasaka imefika na tunasherehekea kwa utukufu mkubwa kabisa. Neno linasema tumetapika matapishi ya dhambi, tusiyarudie tena matapishi hayo ya dhambi, bali tuishi kuwa watakatifu. Tuwatazame waimbaji hawa wafuatao wakileta shangwe, shangwe ya Pasaka ya kuwa amefufuka Mwokozi wa ulimwengu.
Siku ile akifa Bwana ilikuwa siku ya giza, siku ile akifufuka ameshinda kifo giza. Haleluya, mauti Imeitikisa nchi, imenyamazisha nchi, imenyamazisha nchi. Tetemeko kubwa, tetemeko kubwa, imeitikisa nchi, imenyamazisha nchi, imenyamazisha nchi. Ni kimya kimya, ni kimya kimya, usiku kimetawala. Haleluya, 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 Bwana amefufuka. Haleluya, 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 Bwana amefufuka. Tetemeko kubwa limeitikisa nchi. Haleluya, Bwana Yesu amefufuka. Tetemeko kubwa, tetemeko kubwa limeitikisa nchi, limenyamazisha nchi, limenyamazisha nchi. Tetemeko kubwa, tetemeko kubwa limeitikisa nchi, limenyamazisha nchi, limenyamazisha nchi. Ni kimya kimya, ni kimya kimya, usiku kimetawala. Haleluya, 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 Bwana amefufuka. Haleluya, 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 Bwana amefufuka. Kwa hofu kubwa walinzi wameanguka. Haleluya, Bwana Yesu amefufuka. Tetemeko kubwa, tetemeko kubwa limeitikisa nchi, limenyamazisha nchi, limenyamazisha nchi. Tetemeko kubwa, tetemeko kubwa limeitikisa nchi, limenyamazisha nchi, limenyamazisha nchi.
Baada ya Yesu kufufuka, alienda moja kwa moja kwa wanafunzi wake waliokuwa wamejifungia ndani kwa hofu. Alipoingia, aliwapungia mkono akiwaambia, amani na iwe kwenu. Yesu aliingia katika hekalu lile huku milango ikiwa imefungwa. Wanafunzi walikuwa na hofu wakidhania kwamba wameweza kuona mzimu. Habari ilikuwa kubwa mle ndani ya chumba kile. Soma Biblia utaweza kujua nini kiliendelea baada ya Yesu kuwasalimia wanafunzi wake na kuwaambia, kuwatakia amani. Leo ni Pasaka, mtazamaji wangu. Ulimwengu, kanisa la Tanzania linaungana na kanisa la ulimwengu mzima kusherehekea sikukuu ya Pasaka, siku ya kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu, ambapo yeye amefufuka kwa kazi moja ya kuja kutukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi na mauti.
Zile kafara mbalimbali tulikuwa tumeanza kwenda kuzitoa sehemu mbalimbali ili tufanikiwe mambo yetu. Leo kafara moja ni kafara ya Yesu Kristo juu ya msalaba. Ndio huyu inasherekea kwa utukufu mkubwa. Yeye ndiye ameiosha nchi ya Tanzania kwa damu yake takatifu, na nchi ya Tanzania inanukia utukufu na utakatifu. Watu mwafurahia, mwasherekea sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa, nchi ikiwa na ng'ara utukufu, nchi ikiwa na ng'ara uzima. Jina langu naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji kipindi hiki cha Shangwe ya Pasaka, nikiwa nashirikiana na mpiga picha mahiri kabisa hapa, anajulikana kwa jina la Hamisi Mwege. Kwa pamoja tunakutakia heri tukisema haleluya, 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 haleluya. Mwokozi wa ulimwengu amefufuka kweli kweli, hayumo tena kaburini. Asante na uwe na Pasaka njema.
Habari njema ya furaha duniani hata mbinguni, watu wote washangilia kufufuka kwa Mwokozi Yesu. Bwana Yesu ameshinda kifo, yuko hai kwa Baba. Bwana Yesu ameshinda kifo, yuko hai kwa Baba. Hata malaika wanashangilia kote mbinguni. Hata malaika wanashangilia kote mbinguni. Walikuwepo na walinzi waliolilinda kaburi, tetemeko likatokea, kaburi nalo likafunguka. Bwana Yesu ameshinda kifo, yuko hai kwa Baba. Bwana Yesu ameshinda kifo, yuko hai kwa Baba. Hata malaika wanashangilia kote mbinguni. Hata malaika wanashangilia kote mbinguni. Ni asubuhi na mapema, Mariamu Magdalena kwenda kutazama kaburi, wakakuta ameshafufuka. Bwana Yesu ameshinda kifo, yuko hai kwa Baba. Bwana Yesu ameshinda kifo, yuko hai kwa Baba. Hata malaika wanashangilia